Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumpongeza ndugu yetu ambaye ndio mgeni wa heshima wa siku ya leo, ndugu yangu Leonida Shindu. We want to congratulate you for your appointment kama commissioner katika ile commission yetu ya mishahara SRC. Uteuzi huu ni uteuzi ambao sisi kama Wanakakamega tunasherekea. We want to appreciate in a big way Rais wetu Daktari William Samoei Ruto na kinara wetu ambaye yeye pia ni mjamaa ambaye anapenda ugatuzi, Raila Amolo Odinga, kwa ushirikiano ambao umefanikisha uteuzi wa leo. Na sisi kama viongozi wa hapa Kakamega, we want to appreciate na tunaunga mkono kwa dhati serikali ya mapana na marefu, yani broad based, kwa sababu tunaona matunda ya broad based government hapa Kakamega. Matunda ya kwanza ilikuwa uteuzi wa aliyekuwa gavana wa kwanza wa Kakamega ambaye anajulikana kama Wycliffe Ambetsa Oparanya. Yeye is one of the fruits of the broad based government. Tuko na pia uteuzi wa ndugu yetu director in EPRA, na leo tunasherekea uteuzi wa Commissioner Leonida Shindu ambaye pia aliweza kufanya kazi katika serikali yetu ya ugatuzi kama kiongozi wa vijana.
Wewe Bwana Raila Odinga ulikuwa unatuambia vitendawili nyingi sana, ukasema kuna kitu inakaa kama nyoka na si nyoka. Hii kitu inaenda huku inaenda huku, haijulikani inakoenda. Hiyo kitu inaitwa nini? Na sisi leo tunataka tumwambie, haijalishi mara ngapi utasema hauko kwa serikali, sisi tunajua uko kwa serikali. Leo nataka niambie Bwana Raila, you are testing the intelligence of Kenyans. Na Wakenya wameanza kuchoka, sababu wewe uliweka sahihi mkataba na Bwana Ruto mbele ya Wakenya KICC. Mkataba ilikuwa ya watu wawili, Raila na Ruto. Mkataba ulikuwa vyama viwili, UDA na ODM. Si kuona Wetangula na Ford Kenya hapo, si kuona Mudavadi na ANC hapo, meaning the post-election pact creating the broad-based government is a UDA ODM government. Na wewe umepewa nafasi, National Treasury yote umepeleka kwako Nyanza, Energy yote wizara umepeleka kwako Nyanza, Attorney General, yule chairman wa bunge wa budget umepeleka kwako, chairman wa energy umepea ndugu yako boma moja. Hata sasa tunasikia mtoto yake pia amepewa kazi awe advisor wa Ruto, na bado unataka tuamini hauko kwa serikali, Bwana Raila? Ah bwana, wajinga waliisha Kenya bwana, hii hatutakubali. Tell it to the birds, Bwana Raila. Everybody hapa Bungoma wanajua Bwana Raila ako kwa serikali ya nusu mkate. He is the main shareholder kwa broad based government. Ni kweli si kweli?
Rais alienda safari ya kule Uchina ya maendeleo, na sisi kama viongozi wa hapa tunashukuru sana pesa ambazo rais ameweza kuleta za kufanikisha miundo msingi ya barabara, dualing ya barabara ya kutoka Nakuru hadi sehemu hii ya kwetu itasaidia pakubwa kuzuia ajali ambazo zimekuwa zikifanyika kule. So we really support the effort of making sure that barabara yetu ya Nairobi Nakuru iko dual carriage, alafu pia extension ya SGR railway itakuwa extended mpaka Kisumu ifike Malaba, na tumesema hadi Butere, na hiyo pia itasaidia kuinua uchumi wa area hii. So we must appreciate those efforts ambazo rais anafanya za kusaidia kuinua miundo msingi, na sisi kama magovernors wote, kama ni kizuri tunasema ni kizuri.